Napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuungana nanyi katika kuadhimisha siku ya vipimo duniani ambayo inaadhimishwa kimataifa tarehe 20 Mei ya kila mwaka. Shirika la Viwango Tanzania kupitia maabara yake ya ugezi inaungana na wadau wengine wote wa vipimo duniani, nchini na duniani leo tarehe 20 Mei 2020 kuadhimisha siku ya vipimo duniani. Kitaifa inafanyika hapa Dar es Salaam na hapa katika Shirika la Viwango Tanzania. Kihistoria, siku ya vipimo duniani huadhimishwa tarehe 20 Mei ya kila mwaka, ikiwa ni kumbukumbu ya kusainiwa kwa makubaliano ya kutumia vipimo vinavyofanana duniani kote yaliyofanywa na wawakilishi kutoka mataifa 17 tarehe 20 Mei 1875. Makubaliano hayo yanajulikana kama Meter Convention. Katika maendeleo ya mapinduzi ya viwanda duniani, dunia ilipitia wakati mgumu sana kuweza kupata vipimo sahihi ambavyo vingeweza kurahisisha biashara baina ya mataifa. Wakati huo mgumu ndio uliofanya mapinduzi haya ya vipimo tunayoadhimisha siku hii ya leo. Makubaliano hayo yaliweka misingi ya kushirikiana katika masuala ya sayansi ya vipimo katika viwanda, biashara, mazingira na afya, ambapo waliunda chombo cha kusimamia na kuimarisha mfumo wa vipimo duniani kilichopewa jina la BIPM au kwa lugha ya Kiingereza ni International Bureau of Weights and Measures. Chombo hiki kina jukumu la kuitisha mkutano wa kujadili masuala ya vipimo duniani iitwayo CGPM au General Conference on Weights and Measures, ambapo wageni waalikwa katika mkutano huo huwa ni wanachama wa BIPM, ambapo Tanzania ni mwanachama. Tanzania ni mwanachama ikiwakilishwa na maabara ya ugezi iliyopo hapa shirikani. Kwa hiyo Tanzania ni mwanachama wa shirika hili, lakini inawakilishwa na Shirika la Viwango Tanzania na inawakilishwa na maabara ya ugezi hapa Shirika la Viwango Tanzania. Makubaliano hayo yalifanyika wakati huo bado ni muhimu mpaka sasa kutokana na uhitaji wa kuwa na vipimo vinavyolingana duniani kote. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, vizio vya vipimo, yaani SI unit, pia vimebadilika. Hapo awali vizio vya vipimo vilikuwa vikifafanuliwa kwa vitu halisi, yaani physical artifacts, ambavyo vilikuwa vikitunzwa na BIPM. Baada ya mabadiliko haya ya sayansi na teknolojia, sasa vizio vya vipimo vimeelezewa kwa kutumia tabia zisizobadilika, yaani physical constants. Kila mwaka siku ya vipimo duniani imekuwa ikiadhimishwa kwa kauli mbiu tofauti. Mwaka huu wanasayansi wa vipimo duniani kote wanasherehekea siku hii ya vipimo kwa kauli mbiu inayosema vipimo kwa biashara duniani, au kwa lugha ya kigeni ni Measurement for Global Trade. Biashara kimataifa inaweza kufanyika kwa urahisi iwapo uzalishaji katika viwanda vyetu utafanyika kwa kuzingatia vipimo sahihi vilivyopo kwenye kila kiwango cha biashara husika. Tunaelewa kwamba vipimo vinaathiri maisha yetu ya kila siku. Unapoenda kununua mahitaji yako ya kila siku kama mchele, mkate na mafuta, unahitaji kipimo. Iwe ni kwa kilogramu, yani uzito wa kilogramu, au kwa ujazo, kwa maana lita. Tunapopata huduma ya hospitali pia tunapata huduma kwa kufanya vipimo vya uchunguzi, kugundua tatizo na kupewa dawa Zilizozalishwa kwa vipimo sahihi na kupaswa kuzitumia kwa kipimo sahihi. Unapojaza upepo, kwa mfano upepo wa gari au baiskeli, au kukaza nati ya gari lako, unahitaji kipimo kwa usalama wa maisha yako na ya wanaokuzunguka. Kwa hiyo, hii ni muhimu sana kuhakikisha unapata huduma hizi na nyinginezo kwa kutumia vipimo sahihi. Ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kuwaambia wamiliki wa viwanda na wafanya biashara kuwa Tanzania kuzalisha bidhaa bora na zenye viwango inawezekana.